Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Niko na CEO wa Salamba TV. Lakini hapa mimi sasa hivi niko na mchambuzi wa soka Dominick Salamba. Mzee wangu, kwema?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Leo tarehe 23 ni mara ya mwisho tumeonana mwaka jana. Ni yes, ni sahihi nikisema heri ya mwaka mpya?
Kabisa, hujakosea. Tunamshukuru Mungu na wewe pia heri, lakini pia wote tumshukuru Mungu kwa kuweza kutufanya tumekuwa wazima tena na kukutana tena. Kwa sababu kuna wengi walitamani kuonana tena lakini nafasi haikupatikana. Sisi kwa neema ya Mungu tumeonana tena ili kufanya hii kazi ambayo tunaendelea kuifanya.
Tulikuwa tumepishana, tulikuwa tunapishana pishana sana majukumu.
Nakumbuka kwamba uko Zanzibar, uko wapi na nini, lakini tunashukuru ilikuwa ni heri kuja kutafuta. Ndio.
Da, bwana, mimi nimekuja hapa tuzungumze soka bwana. Kinachoendelea kule Abidjan, kunako michuano ya AFCON mpaka sasa hivi tulipofikia, wanasema Tanzania kwenye timu zake iwe klabu iwe timu za taifa, mpaka tunasubiria mchezo wa mwisho kabisa ndio maombi tuwe tunayaongeza zaidi. Palipofikia sasa hivi timu yetu ya taifa ni kama tunatakiwa tuzidishe maombi hivi, au hii pressure tunayojipa ya kutaka timu ya taifa tupate matokeo ya kwenda hatua ya robo finali imetoka wapi?
Yaani hapo ndio kwenye changamoto ya msingi. Yaani maswali yote yanayotokea na shauku yote inayotokea ni kutokana na tabia ya kupenda kujipa vitu ambavyo hatujaviandaa. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayo kubwa. Tunakuwa tuna matarajio makubwa ukilinganisha na uhalisia ambao upo, lakini pia na yale mazingira ambayo tumetengeneza wezeshi ya kutufanya kuweza kufikia hayo matarajio. Hiyo ndio changamoto ukiangalia. Kwa sababu unaweza ukaangalia miongoni mwa timu ambayo sio kwa nia mbaya ina kikosi cha kawaida. Tungesema kama ni thamani, labda unasema unaangalia thamani ya kikosi katika vikosi vyote, pengine sisi tunaweza tukawa ndio tuna thamani ya chini kabisa, kwa maana ukichukua mchezaji mmoja mmoja, maeneo wanayocheza na mishahara wanaolipwa, sisi ndio timu za kaba ndio ya mwisho katika timu zote zile. Na hii haijakuja kwa bahati mbaya, ni kutokana na namna ambavyo wenzetu wamejaribu kuweza kufanya mpira kama biashara, lakini na kuwahi kuweza kujitanua. Hawa tunawazungumzia Cape Verde, tunazungumzia Namibia, tunazungumzia Gambia na timu nyingine Mauritania, timu nyingine nyingi. Ungezungumzia miaka 15 nyuma iliyopita, walikuwa hawawezi kutuambia chochote. Zilikuwa ni timu ambazo hazikuwa na mwelekeo wowote, lakini wakakaa chini, wakaplani, wakatengeneza mipango. Pengine inawezekana kutokana na uchache walionao katika mataifa yao, pengine inawezekana kutokana na vipaumbele na uchumi wao kuwa mdogo na kukosa vyanzo vingi vya mapato, basi wakaamua kuchagua hii njia ya michezo ikiwa ni sehemu ya kuja kuwaingizia kipato, kwa sababu mataifa mengine hayana huu utajiri ambao sisi tuko nao. Sisi ni miongoni mwa mataifa ambayo yana utajiri mkubwa. Utazungumzia kwenye kilimo tuko vizuri, ukizungumzia kwenye viwanda tuko vizuri, ukizungumzia kwa mambo ya uvuvi, madini, utalii, kwenye kila sekta tuna kitu ambacho kinaweza kutufanya tusiufikirie mpira kama sehemu ya kutengeneza pato la taifa. Kwa hiyo ukiangalia, nafikiria changamoto iliyopo, tunakosa kuwa na mipango mikakati ya muda mrefu ambayo tufanye tutengeneze mazingira ya kuwa miongoni mwa wale ambao wanaweza wakaanza kuifikiria kesho yao hata kama hajafika. Kwa hiyo kinachotokea ni sahihi watu kuzungumza. Ukiangalia hata mazingira ya kuingia kwenye michuano haikuwa ni kitu ambacho tulikuwa tumekiplan, ilitokea tu kama ni bahati baada ya kupata matokeo katika mechi ambayo watu wengi walikuwa watarajii dhidi ya Uganda, na matokeo yakatokea, na mechi ya mwisho dhidi ya Algeria ugenini ikatokea, bahati ikawa kwetu, maana uwezo ukazungumzia ubora, ikafikia hatua tukapata nafasi kwa tofauti ndogo na Uganda tukaweza kuingia. Kwa hiyo tumeingia katika mazingira hayo. Sasa tunataka hiyo tendency izidi kuendelea, yaani tunaona kwamba tuna deserve. Leo hii unaweza kushangaa katika mazingira haya watu wanaanza kutoa lawama, wanaanza kuona pengine tulistahili kupata alama tatu, pengine tufike hatua ya 16 bora, bila kusahau kwamba tupo kwenye kundi la namna gani, tuko na watu bora ambao wakati mwingine kwenye mpira unaweza ukapata alama, lakini haikugarantii kuwa wewe utakuwa ni bora kuliko wale ambao wapo. Leo tunapozungumzia Yanga msimu uliopita amecheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini haimgarantii yeye kuwa miongoni mwa timu bora Afrika kwa sababu tu aliingia fainali ya kombe la shirikisho na huko fainali ya kombe la klabu bingwa, basi pengine angekuwa kwenye nafasi ya 4 ya 5. Bado kuna process za kukufanya ufikie kwenye ubora, hata kama utachukua bingwa wa Afrika bado kuna process. Kwa sisi bado kuna hatua hatujapita. Kwa lazima tupitie kwenye process ili baadaye ifike hatua tu tuna uwezo wa kuamini kwamba safari hii Tunaishia nusu finali, finali au kuchukua kombe.
Moja kati ya sehemu ambazo watu wamekuwa wakishangazwa baada ya michuano hii kuanza na hususan kwenye hizi mechi za mwisho mwisho ni surprises za timu ambazo hazikupewa kabisa yani nafasi yoyote ile. Tumeona Namibia imekuja kufanya vizuri, Cape Verde hao ndio hawakuwekwa kabisa, lakini yule pale anamaliza akiwa na pointi zake 7 anaongoza kundi. Tanzania kama Tanzania, expectation yetu sisi ilikuwa ni sehemu gani kwenye hii michuano? Kwa sababu ukizingatia malengo yalikuwa ni kuvuka kwenda kushiriki hii michuano.
Nafikiri tukianza kwa hayo mataifa mengine ambayo umeyazungumzia, Equatorial Guinea, ukizungumzia Cape Verde, hata ukiangalia Mozambiki ambacho amekionyesha na timu nyingine, tofauti iliyopo ni kwamba kwanza wenzetu wanafaidika na uraia wa nchi mbili. Nchi zao zimekuwa zikikubali hiyo kitu, kwa hiyo wana watu wengi ambao wameenda kwenye makoloni yao. Leo ukizungumzia watu kutoka Msumbiji, Angola, kuwakuta wako Ureno ni kitu cha kawaida kwa sababu wana yale mahusiano moja kwa moja. Leo ukizungumzia Congo, Belgium, France ni kitu cha kawaida. Ukizungumzia Cape Verde na Ufaransa na mengine kawaida. Kwa hiyo ni watu ambao wana mahusiano na makoloni yao, lakini pia ule uraia wa nchi mbili unawabeba kwa sababu anaweza akawa ana uraia wa Congo, akawa na uraia wa Ufaransa, wa Ubelgiji, Denmark na sehemu nyingine. Kwa hiyo ikifika kwenye michuano ni swala la kuangalia tu unachezea wapi. Na ukiangalia mataifa mengine yote ya Ulaya tayari yana competition kubwa kwa sababu yana wachezaji wengi. Kwa hiyo mtu ana opt badala ya kuenda kubakia kuona uraia wa Ufaransa kwenye swala zima la sports ambako siwezi kupata nafasi hata kama akisema waite watu 1000, ni bora nikarudi Congo, ni bora nikarudi Angola, ni bora nikarudi Msumbiji, nikapata nafasi ya kuweza kucheza ambayo itanibeba kwa sababu nitakwenda kuonekana. Michuano ya Afrika ni michuano mikubwa. Unapozungumzia miongoni mwa michuano mikubwa duniani ni kombe la AFCON, utazungumzia Euro, utazungumzia kule Amerika, lakini pia na kombe la dunia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaweza ikakutumia kutengeneza platform yako, historia, lakini pia ni kama ni daraja la kufanya biashara. Hiko kitu cha kwanza. Wakati sisi haya yote tunayakosa, ndio kidogo tumeanza kuona michakato ya serikali saizi kuanza kuruhusu watu kufika na kuanza kutumika, lakini bado hata ambao tunawachukua sio wa level za juu, ni wale ambao katika zile nchi bado wako chini, lakini wakija kwetu wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo ni mchakato ambao wenzetu walikuwa wameuanza. Lakini jambo la pili utazungumzia ni kutokana na hii michuano kama vile imeanza kukosa thamani. Yaani michuano ya AFCON imekosa heshima kwa maana kwamba wachezaji wengi wakubwa hawatamani kuchezea hii michuano. Wanakuja tu kwa sababu tu ya uraia, kwamba nitaonekana mtu wa ajabu, nitaonekana nimekataa. Lakini ukiangalia the way wanavyokimbia kiwanjani, uwajibikaji wao hauna uwiano kabisa na kile ambacho wanakuwa wanakifanya katika timu zao za hizo ambazo wanazichezea ambazo zinapa maisha. Sasa kuna factor mbili. Sio swala tu la kipesa kama wengi ambavyo wamekuwa wakiongea kwamba pengine labda kule walipo pesa nyingi, hapana. Hata huko nyuma watu walikuwa pesa nyingi. Ninachokiona bado kuna matatizo katika uendeshaji wa soka la Afrika. Bado kwenye hivi vyama na hizi serikali za Afrika zilizokuwa nyingi, kuna vitu vingi haviko sawa ambavyo vinawafanya watu washindwe kuwa na moyo wa kupambana. Bado kuna ufisadi mkubwa kwenye michezo, ukiangalia watu wanahodhi madaraka kupita kawaida. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinafanya sasa watu ambao wametoka nje na wanakwenda kufanikiwa kuona kwamba kuja huku ni kuja kupoteza muda. Kwa hiyo kuna haja ya CAF wenyewe kupitia kwa rais waweze kulijadili na kuliangalia hili. Ukiwaangalia jana Ivory Coast wanachokifanya utawasifia Equatorial Guinea, lakini angalia na uwajibikaji wa Ivory Coast. Waangalie Ghana wanachokifanya kiwanjani, waangalie Kameruni na mataifa mengine makubwa, bado kwenu unakuta kwamba nguvu yao haipo. Yaani ukimbiaji wao sio ule. Ukiwaangalia yani sio wale kabisa. Kwa maana kwamba nini? Wanacheza tu kwa sababu waweze kumaliza. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia namna aidha wakati ambao michuano imewekwa si wakati sahihi. Leo tunapozungumzia hapa, Liverpool ana mechi muhimu ambazo anakwenda kwenda kuzicheza za kumfanya aweze kugombania ubingwa katika Januari hii, na ndio muda ambao unakwenda kutoa maamuzi ya bingwa Uingereza. The same njoo uangalie kwa wachezaji wengine ambao wako labda Ujerumani, wako labda Ufaransa na maeneo mengine. Ni kipindi ambacho ndio ligi zimeshika kasi za kwenda kutafuta mabingwa. Kwa hiyo wanakuja. Jana nilikuwa naangalia ile mechi ya Ivory Coast, yule Fofana goli la nne, la tatu la nne linakwenda kufungwa, amemkwepa mtu. Yaani ilikuwa ni sehemu ambayo aende akapeleke mwili kwa mwili ili aweze kupola mpira. Angekuwa yuko kule Saudia kwenye timu yake, haraka sana ungeweza kuona angeingia, angeenda kukita na kuweza kumzuia mtu, lakini akaenda amekwepa. Sababu alikuwa anahofia pengine wakienda kugusana Watakutana kwenye nyama za paja, atapata injury ambayo itamfanya ashindwe kupata nafasi. Kwa hiyo amekwepa, na ndio pale shida likaanzia, imeenda makonda wanaadhibiwa goli afu anakaa chini analalamika. Kwa hiyo wanacheza kwa kujiogopa. Sasa hizi timu nyingine kama Mauritania na wapi wanafanikiwa wapi? Wao sasa ndio wakati wao wa kuonyesha kwamba sasa hapa ndio wakati wa dunia iweze kuniona. Kama nilikuwa niko timu ya daraja la pili kule Ufaransa, kama nilikuwa niko si Sochaux, si Bordeaux, ni wapi, ndio wakati wa kufanya sasa timu kama Lille, timu kama Monaco iweze kuniona, timu kama Leipzig na nyingine iweze kuniona. Kwa hiyo wanajitoa kwa 100% ili waweze kupanda grade, wakitumia kama ni ngazi ya kupanda. Kwa hiyo kuna hizi timu za kawaida ambazo hazifahamiki, wao wanakuja kutafuta soko, na hao ambao wanafahamika wana maintain kile ambacho wanacho ili wasije kupata majeraha na wakajikuta wanaingia kwenye kuwa chaguo la pili kwenye timu zao. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanawakosti. Kwa upande wa Tanzania tumeshazungumza, sisi bado ukiangalia kikosi chetu ni kichanga. Tulikwenda kule toka mwanzo nilizungumza, twende tukafurahi, twende tukapate wivu wa kujifunza baada ya kuona wenzetu wamefanikiwa, sababu ninaamini kama Tanzania isingekuwa kwenye michuano wengi wasingefuatilia. Kwa hiyo uwepo wa Tanzania amefanya Watanzania wengi sasa kuweza kufuatilia mechi. Kwa hiyo tumeweza kuona wenzetu wana ubora kiasi gani, timu zao zinaendaje. Leo nilikuwa namwambia mtu angalia hata kwenye mechi za kujiandaa, fata Zambia, fata Congo, angalia mechi za kujipima nguvu. Wajipima nguvu na nani? Wanakwenda kucheza na USA, Ukraine, kucheza na Belgium, na sisi mara mwisho kusikia tuna mechi ya kirafiki na Uswisi, mechi ya kirafiki na Denmark ni lini? Hapana. Sasa tumeenda sana Egypt, Algeria, tumerudi. Kwa hiyo kama wanataka tutoke kwenye hizi level, tutoke. Uone sisi kuna mechi Tanzania na Belgium, Tanzania na Uingereza, na vinawezekana kama mtakuwa mmeamua sasa kwenda kutoka na kutafuta mpira wenye ushindani. Kwa hiyo waangalie Zambia, waangalie Kamerun, timu nyingine wanaenda. Kwa hiyo bado tuna hatua ya kuweza kujifunza kwa waliotangulia, lakini pia tuna hatua kujifunza hata ambao tulikuwa tumewaacha na leo hii wameweza kupiga hatua. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa nimekwenda, malengo yangu mimi kama Dominick Salamba nilikuwa natamani walau tupate hata pointi moja. Kwa nini? Kwa sababu hii ni mara tatu tunashiriki. Mara zote mbili hatukuweza kupata alama moja. Kwa hiyo hatua ya kwanza tukipata alama moja au mbili katika michuano hii, maana yake unakuwa ni mtaji na tunafungua kurasa mpya katika michuano inayofuata. Tukijua kwamba sasa tuna uwezo wa kuvuna alama moja, hasa baadaye tutafute tatu na zingine ili kuwezekana tuingie hatua inayofuata.
Kwenye kundi letu watu wengi sana walikuwa hawatarajii hichi ambacho Tanzania wamekifanya dhidi ya Zambia. Lakini hicho tunaachana nacho sasa, kimeshapita. Tunaangalia mchezo unaofuata dhidi ya Congo, mchezo ambao unaenda kuamua hatima yetu sisi, turejee Dar es Salaam au tuendelee na hatua inayofuata, kwa sababu kulingana na msimamo wenyewe jinsi ulivyo wa kundi. Kuondoka kwa kocha Amrouche na kurejea kwa makocha wazawa kumeleta utofauti gani kwenye staili ya uchezaji, kujituma kwa wachezaji na mambo mengine ambapo wewe timu ulivyoiona kwenye mchezo dhidi ya Zambia?
Nafikiri kilichobadilika cha kwanza ni mitizamo. Kinachoonekana kwa tafsiri haraka haraka tu, kama utakuwa uko makini zaidi, utagundua kwamba palikuwa hakuna maelewano au kukubaliana baina ya kocha mkuu na makocha wasaidizi. Kwa nini? Baada ya kocha mkuu kuondoshwa kwenye benchi kutokana na yale ambayo alikuwa ameyafanya na kimsingi hayakubaliki katika mpira wa miguu, mpira ambao unahimiza kwa fair play, mechi inayofuata siku moja au siku mbili baada, kikosi kinakwenda kubadilika kwa asilimia almost 80. Maana yake ni kwamba makocha wasaidizi walikuwa hawakubaliana na kile ambacho mkuu alikuwa anakiishi. Na siku zote hao walimu ambao ni walimu wa kigeni, pamoja na ubora walionao, pamoja na mazuri walionao, wakati mwingi wanakuwa na misimamo yao na kushikilia kile ambacho wanakiamini, na si wakati wote utawaona wakiwashirikisha walimu wasaidizi. Ndio maana ukaona mechi ya juzi ya Zambia tumekwenda kucheza na timu yetu tulioizoea, yaani wale watu ambao Tanzania wanawafahamu, wale ambao wanajua mpira wa Tanzania ndio wameingia. Ukiangalia ni mchezaji mmoja tu ndio ambaye pengine unaweza kumzungumza kama ni diaspora ambaye nafikiri ni Haji Mnoga, lakini wengine wote ni wale ambao tulikuwa tumewazoea, na walichokifanya ndio kile ambacho Tanzania wengi walikuwa wanakitarajia. Naweza kuona kwa nafikiri kuna kutokuelewana, lakini pengine hii inakuja nini? Mara nyingi hao walimu ambao tunakuwa tunawachukua wao wanakuwa wanabezi zaidi katika principle, katika taktiki, katika mifumo ya kisasa, na wanakuwa wanaangalia sio tu timu yao, wakiwa wanaangalia na opponent. Kwa mfano mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, mimi siwezi kumlaumu mwalimu sababu alichokifanya kwanza aliangalia profile ya Tanzania na Morocco, kaona ni kama ukizungumzia wenzetu wametuacha mbali sana. Morocco ndio timu inachukua rekodi ya kufika hatua ya nusu finali ya kombe la dunia kutoka Afrika. Morocco ni miongoni mwa timu ambayo imesheheni nyota ambao wanacheza vilabu vikubwa barani Ulaya, kenda Spain, Uingereza, sehemu nyingine. Kwa hiyo mwalimu akajua ni mechi ya kwanza tunaingia, mechi ambayo inaweza kwenda kututengeneza au kutuharibu. Kwa aliingia na system ya kwenda kusubiri. Sawa, eh? Twende tukasubiri, tukakae nyuma ya mpira, ikiwezekana tuondoke na alama moja au hata kama tukifungwa iwe ni margin ya goli moja. Ndio ulikuwa mpango mkakati. Lakini baada ya kuumia Novatus Dismas ndio mambo yote yakaja yakaharibika. Ile nafasi ya gap la mtu mmoja wenzetu wakalitumia wakapata magoli mengine mawili na ushindi wa magoli matatu. Lakini sisi gap ile ikatokea kwa upande wa Zambia tukashindwa kulitumia, tulikuwa tunaongoza goli moja. Maana Morocco alikuwa anaongoza goli moja. Baada ya sisi kupata red card wanakuja naongeza goli la pili na goli la tatu. Kwa hiyo ile faida ya kuwa na mchezaji pungufu kwa timu pinzani ilionekana. Sisi Zambia tunaongoza goli moja, wao wako pungufu, wanakuja wanasawazisha. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti wa kimbinu na wa kiuchezaji na kiukomavu baina ya timu nyingine na timu yetu. Kwa hiyo hapo tu unapata picha kuona kwamba timu yetu bado inahitaji iendelee kukua, lakini pia ipate watu ambao watakuwa na experience na uzoefu katika michuano mikubwa, hasa katika level kama hizi ambazo ni za finali.
Tunaelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Congo. Congo ambaye amekuwa akimtoa jasho mchezo uliopita mshindi ambaye yeye alifika hatua ya nusu fainali kombe la dunia. Mchezo uliopita Congo dhidi ya Morocco, ile piga ni kupige, tutaishuhudia mvua ya magoli kwa Tanzania dhidi ya Congo.
Nafikiri kwa sisi ni mechi ngumu sana, ingawaje sio lazima tushuhudie mvua ya magoli. Mvua ya magoli inategemea vitu viwili. Jambo la kwanza, uwajibikaji wa kimbinu. Jambo la pili, kumheshimu opponent na kumpa heshima yake. Kongo na Morocco ni level ambazo zinafanana fanana, yani wanaweza kwa wanaongea lugha moja kwa sababu wote ni majanti, vikosi vyao vimesheheni nyota. Mtu kama Mayele ambaye sisi kwetu hapa kama angekuwa Mtanzania leo hii angekuwa ndio lulu, sawa? Kule anabidi anasubiri kwanza ili watu wengine waweze kuingia. Kwa hiyo unaweza kuona timu ambayo imesheheni nyota, wakina Meshack Elia, wakina Cedric Bakambu, wachezaji wakubwa kabisa na watu wengine wengi ambao wako nao kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kukutana na mechi ya Morocco panakuwa pana kitu cha kuzungumza. Lakini pia kuna kitu nimekiobserve katika hii michuano, timu za Afrika Kaskazini zimeathirika sana na ratiba. Ujue sisi kwetu mechi zinaanza saa 11 lakini kule ni saa 8. Na unapozungumzia jua la saa 8 la Ivory Coast au kama Kameruni ni jua kali, hali ya hewa inakuwa ni ya joto sana. Zote tunafahamu. Hata hapa sio kijaga wa hawa kutoka Afrika Kaskazini, mimi sipendi kuita Waarabu, unaweza kuona ambavyo wanakuwa wanateseka mechi zikiwa za mchana. Ni watu ambao wanashindwa kucheza. Kwa hiyo na kule mechi nyingi ambazo zimechezwa katika muda huo wamehangaika sana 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 kutokana na mazingira ya hali ya hewa. Kwa hiyo pamoja na kukosekana kwa matokeo, lakini hiko nacho kilikuwa kinachangia kwao kuweza kuwaathiri, kwa sababu hata hali ya jioni usiku ni joto ni kali sana pia katika ule mji, tofauti na kule kwa ambako mechi nyingi wanachezea usiku, lakini kuna hali ya ubaridi kali ambayo wao wameshaizoea katika muda mwingi, na hata Europe ukienda hali ni baridi kali. Kwa hiyo maeneo ambayo wanaoishi na maeneo wanaochezea ni tofauti na mazingira ambayo mchezo umeenda kufanyika kule vile Costa liko tofauti. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya Kongo itakuwa ni mechi ngumu kwetu. Sisi tuko pale pale tu. Inaweza ikatokea tukapata sare, inaweza ikatokea tukapata ushindi, lakini sio kitu ambacho kinaweza kukaeni kuzungumzika. Yaani tukakaa leo na pena penseli tukaanza kuzungumza utaalamu wa soka ukasema Tanzania anashinda. Hapana, itakuwa ni uongo. Lakini kwenye mpira lolote linawezekana kwa sababu matokeo yanaweza katokea. Lakini kwa maana ya kupata matokeo ya ushindi, sipendi kuwa muongo. Ni mechi ngumu kwetu ambayo sisi labda tuende tukatafute tu kupunguza idadi ya magoli au kama ikiwezekana makosa tukapata makosa tukapata sare, lakini ushindi sioni nafasi na sioni nafasi, si kwamba sio mzalendo, lakini naangalia uhalisia wa kiuchezaji na kimbinu baina ya Kongo na Tanzania.
Okay. Bwana, mimi nimemaliza ila na swali la kizushi. Nikuulize, utalijibu kizushi, utalijibu kwa maelezo yaliyonyooka? Bwana, juzi tumeshuhudia mkutano mkuu wa Simba. Moja kati ya mafanikio ni ufunguaji wa WhatsApp channel ambayo ni moja kati ya vitu vimeenda sana kwenye mitandao ya kijamii. WhatsApp channel, ufunguzi wa AFL ni vitu ambavyo wamejivunia sana. Kwako wewe ulivyoona yale mafanikio haya, hukupata picha yoyote ya mshangao?
Of course nilishangaa sana, nilishangaa sana na ilinifikirisha kuweza kuona kwamba Yaani ni kwa namna gani klabu zetu tunaweza kuziendesha. Lakini pia ilinipatia picha ya pili ya kuweza kuona namna gani watu tunaoongoza upeo wao ukoje, na ni kitu cha kukifikiria zaidi kwa upande wa mashabiki wa soka. Tupunguze zile hoya hoya nyingi sana, tupunguze propaganda. Mpira ni very serious issue, ni uchumi mkubwa. Sisi miongoni mwa sekta ambayo inaingiza pesa nyingi mataifa ya watu ni football. Miongoni mwa mabilionea wengi wanatoka kwenye mpira wa miguu, ndio sehemu pekee ya watu ambao wanawekeza pesa nyingi ambazo baadaye zinakuja kulipa makampuni mengi makubwa yanaingia. Kwa hiyo kama kweli tuna mpango wa kutaka kufanya mpira kuwa biashara, kufanya timu zetu zifikie malengo hayo ya kufika nusu finali, ya kuchukua bingwa Afrika, ya kuwa namba moja Afrika, kuna maeneo lazima tuweze kubadilika, lakini pia tuweze kuwaangalia pia mashabiki. Hatukatai mafanikio ni mafanikio, inategemea na wewe ambavyo unavyoweza kuyatem. Kwa kwamba ni relative term. Mwingine akinunua simu ya Nokia amefanikiwa, mwingine akinunua basi iPhone amefanikiwa. Kwa hiyo kila mtu kuna namna ambayo anaweza akatafsiri, lakini tuangalie kwa ujumla wake. Klabu ya Simba ni miongoni mwa klabu kongwe, tuache mambo tu ya ukubwa, ni kongwe. Sasa hizi tunazungumzia, mimi wangeniambia wamefanikiwa kuchukua nafasi ya 7 katika ubora wa Afrika, ni mafanikio kwa sababu hawajawahi kufikia na hakuna timu nyingine yoyote Tanzania ambayo imefikia hiyo nafasi. Sababu kabla huko nyuma nafikiri walikuwa nafasi ya 80, wamesogea mpaka ya 7. Kwa hiyo haya ni mafanikio. Walikuwa wanataka kupambana msimu waingie nusu finali. Kama wangefanikiwa, hayo ni mafanikio. Wangeenda kwenye upande wa budgeting kwamba tulikuwa tunakusanya labda milioni 800 900, leo hii tumepanda mpaka kufikia bilioni 20 kadhaa tumekusanya, hayo pia ni mafanikio. Kama wangezungumzia kuongeza vyanzo vya kimapato, mafanikio. Lakini kuzungumzia mambo ya kibegi, mambo sijui ya ubunifu, hapana. Nafikiri kwa level ya mkutano mkuu, haya ni mambo ambayo nafikiri mashabiki wakiwa wamekaa kwenye tambo zao wanaweza wakayazungumza, au wale watu wetu wale wasemaji wa meneja wa habari wakiwa katika kuhamasisha huko kutaka kupata watu ndio viwanjani wanaweza wakatumia. Lakini kwenye mkutano serious wa klabu, kwa maoni yangu mimi nafikiri haikuwa sahihi. Ni kwamba unakwenda kuzungumza na watu wa namna gani ambao wana mtazamo gani na watakwenda kuyapokea. Na sifikiri kama hata wenyewe wana Simba sikuwepo kama waliweza kuyapokea katika mtazamo mzuri. Ni kitu ambacho kidogo kilishangaza. Wakati mwingine bora tu ukakaa kimya ukazungumza vitu vingine. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na kuchagua nini cha kuzungumza, nini si cha kuzungumza, na hasa kwa mambo ambayo yanakwenda kugusa taasisi kwa ukubwa wake. Lakini wao nafikiri ni viongozi wenye experience, wamepewa dhamana kwa upande wao, na wao walikuwa pengine na sababu zao za msingi. Lakini mimi kwa upande wangu nafikiri kilikuwa ni kitu ambacho sio sahihi kuzungumzika katika mkutano mkuu wa klabu.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, nilikuwa na Dominick Salamba, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Nyuma ya kamera niko na Claudio, mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii huko Facebook, Instagram, lakini pia kupitia akaunti yetu mama ya YouTube channel kama Kishamba Media. Tunakupenda sana.